Mkasi unaletwa kwenu na Airtel, Coca-Cola na Tusker Lite.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Kama kuwa mkarimu kwa mtu usiyemjua ni uchizi, basi Afrika tumechizika.
With open hearts and minds, we cherish every day. Reaching out to everyone, it is our way. One world, one love, is it so hard to understand? There are no strangers in this land. Kama huu ni uchizi, basi tuchizike. Eneza ukarimu, karibu na mbali. Kama huu ni uchizi, tuite wachizi, tuchizike. Afrika.
Wangu alikuwa analalamika kwamba wamemwandika sijui kwenye blog gani huko kwamba ana mahusiano sijui na kijana gani, sijui anamfanya nini huyo kijana, amehamia kwake sijui nini. Hivi hao jamaa wanapata gapi stori zao, rafiki yangu?
Yaani kuna hao ambao wako hivyo na kuna wengine ambao wanazihakikisha kabisa, yani wanatofautiana kiasi kwamba ndio maana unaniuliza inaita utata.
Alafu kila mtu ana blog siku hizi.
Ukiangalia kila mtu yani.
Kasoro mimi na wewe na Johnny tu. Johnny design kama unataka kuanzisha wewe.
Hivi mi sitaki blog.
Utaki?
Sitaki.
Wewe Muba.
Mimi sianzishi. Mimi hata kama mimi sianzishi nilivyokuwa navyo vinanitosha kwa sababu si ni wafanya biashara, kwa hiyo zinatosha kwenye Twitter, kwenye nini, kwenye nini zinatosha. Sio mpaka ni blog nini, sina habari, sina nini, nitaanza kuandika vitu ambavyo kama unavyosema wewe.
Ehe.
Maana siku hizi akinunua kiatu kipya tu kwenye blog.
Hauna habari unakuwa unaingiza kwenye blog. Yaani mtu anaweza kama hivyo anavyosema, mtu anaweza kaandika habari kwa sababu yeye na matangazo kayapata pale, matangazo tu yaende hewani, lakini akafikisha kitu
Oe, oe.
Hao walowapa
ambacho
Ameshafika mwanangu basi.
matangazo pia machizi.
Inatosha.
Hodi nyumba hii.
Karibu mama.
Aha, huyu ndio tulikuwa tunamsubiri. Unayekienda kula nini anatupia picha kata.
Au sio?
Sasa unanisengenya wewe.
Nataka kimbia.
Mtu anakusengenya, anakusengenya, haumsikii.
Karibu. Hebu nichukue nimsalimie kwanza kidogo.
Mambo.
Safi.
Mtu anakusengenya unakuwa haumsikii.
Yeah, toto.
Ah, Muba ananipokea begi.
Wataongea kama nini yani. Karibu kaa.
Mzima.
Yeah.
Ah, na wewe salama, serious.
Inakuaje?
Poa poa, niambie.
Wa vipi?
Poa, fresh eh?
Poa mzima.
Mzima. Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Inakuwaje?
Tulikuwa tunawasengenya kweli.
Swali.
Kwa nini unatusengenya?
Tulikuwa tunawasengenya watu wenye mablog Mariam, alafu Beka akatuambia unakuja, alitunong'oneza.
Aha. Tumefanyaje sasa? Weka kwanza sekucha hizi.
Zile nani, zile habari za kuigana, kwa sababu yani kama story ikitoka unakuta kwenye kila blog ipo na picha ile ile na story ile ile, yani mtu hata aongeze hata nukta, mshikaji wangu. What's up with that? So kama nasema ni wewe, but you know what I mean.
I know what you mean. Well, hilo tatizo lipo. Copy and paste yani imekuwa bonge la issue sasa hivi. Kila mtu anataka kuwa blogger kama ilivyo kila mtu anataka kwenye fashion industry, kila mtu anataka kuwa model, kuwa designer. Kwa hiyo sasa hivi blog imeshaonekana inalipa kidogo. Kila mtu anataka kuingia. Tatizo sasa unaanzia wapi? Wengi unakuta ajui, anaamua leo Miss Popular kaandika hiki, anahamisha kama kilivyo, anaweka kwake, anachondoa tu pale mwisho.
Anachukua hadi XX zile za mwisho.
Ile XOXO, ile Miss Popular anaiondoa. Alafu anabakiza vile vile, anabandika pale kwamba kitu tayari cha kwake. Yeah, ipo sana yani.
Okay. Naomba uniambie mtu anatakiwa aanzie wapi?
Kwenye blog cha kwanza ujue kwanza wewe mwenyewe interest yako ni nini? Unataka kufanya blog ya kitu gani? Kama mimi nilivyoamua nataka kuandika fashion na lifestyle ya Tanzania. Kwa hiyo unaandika pale pale kitu kile kile unachotaka, story yako. Alafu hapo sasa ndo unaanza kuzitafuta zile story kwa sababu umeshaamua kwamba blog yangu ni ya kitu fulani.
Okay.
Mimi nataka kujua mwenye haki ya kurun hiyo blog ni nani? Labda Kwa sababu tu mtu ana laptop yake nyumbani, anatakiwa awe na blog.
Huyu hapa mwingine.
Hao kama wangeambiana leo.
Afadhali kaja.
Ehe, leo Beka hawa mnajuana vipi hawa?
Afadhali, lakini naye wamefika.
Sasa hizi mbona hata salamu hutoi rafiki yangu?
Huyu kabisa kaja na kamera jamani.
Habari zenu za saizi.
Au umekuwa bubu?
Si mmenipokea nyewe, huwezi kuongea na watu wanaongea.
Inakuwaje? Cheki, unaona mabloga wanavyotembea na kamera,
Poa.
Ndio maana nakuja hapo
na simu, na nini.
Vitendea
hapo.
Bana usije hapa
kazi. Yaani lazima ukikute vikamera, vinini,
Kwa hiyo story popote.
usije ukatupiga picha hapa afu kaenda kuzipeka kwenye
padi padi nini, lazima unacho kila wakati.
Se.
Ehe.
magazeti bure.
Nilikuwa namuuliza
Mimi siuzi na magazeti.
Sawa.
Karibu Shamim.
Miss Popular swali.
Asante.
Unafanya chochote kichwani, labda unatengeneza nini?
Mimi nataka nipake nitengeze tu nywele zangu. Kuna mafuta yangu Shea Moisture kwa bosi wako. Niletee. Ndio nayopakaga hayo.
Kwa hiyo akimaliza hapo anakudandia wewe.
Atanidandia mimi atanipaka.
Yaani sisi kama hatupo hapa leo jamaa anapata nani? Mimi nimekwambia acha kukaza wanawake za watu wanaokuja saluni.
Ngoja mpe mafuta huyu mwenyewe ataendelea
Ndio maana upati wateja.
Anipe mteja.
naye.
Beka, naomba mafuta.
Huyu anaendelea, huyu hawezi
Achana huyu maneno mengi
Huyu kila dada
kukaa tu hapa.
bi bi bi.
akija hapa lazima ampitie. Siku hizi wateja hawaji wanawake wote.
Aya.
Nani kakwambia wewe?
Sasa unaniambia mimi?
Wakija wanakuwa wanakuja upande wangu.
Wewe unaniuliza mimi?
Ndio maana nakuuliza.
Huyu si ndio wifi mwenyewe.
Cheki uso wake, yaani anaona hadi haya.
Huyu ndio wifi mwenyewe.
Naona zako huko, eh?
Huyu si ndio wifi mwenyewe sasa.
Si ndo wale wale ulishasikia ta ta ta.
Hamna, huyo ndio anawafahamu.
Jamaa anapitia wote hadi siku hizi hawaji saluni. Shamim, tulikuwa tunaongea na Mariam kuhusu watu kutumia story hiyo hiyo moja. Yaani kutoka kwenye blog hii unaikuta kwenye blog hii, unaikuta kwenye blog hii.
Na.
Yeye akasema kwamba mara nyingi watu wanakuwa wanafanya vitu kutokana tu na anataka naye aonekane. Na akasema yeye kama yeye blog yake ameamua kuwa iwe issues za fashion na entertainment, yeah?
Hakika.
Na lifestyle.
Lifestyle, yeah.
Na umesema kwamba kila event ya kibongobongo unakuwa unaalikwa.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anaanza, au sio? Pengine hodari na ameshajifunza, ameona jinsi ambavyo mnafanya kazi. Anaingiaje? Anawezaje kuwa mmoja kati yenu?
Kati yetu. Okay, kilichotokea sasa hivi ni kwamba kuavoid hao wana copy and paste, unatakiwa uangalie wapi pana upenyo. Yani okay, kwenye fashion, yani huwezi ukaja kwenye fashion na event ukaturuka mimi na Miss Popular. Ukaja kwenye news, huwezi kumruka Issa Michuzi. Kwenye michezo, kuna watu kama kina wapi, watu wa michezo, Shafi Dauda huko kuna nani huyu.
Shafi.
Yani kuna watu, kuna mtu ana blog yake ya boxing tu. Kuna mtu anafanya mapishi tu, is Chef Isa, right? Sasa anatakiwa ajue yeye anataka aingie engo gani. Yani fahamu mimi hapo kuniuliza kwamba mimi fashion, event, mambo ya kitchen party, maharusini, yani utayakuta kwangu. Kwa hiyo yeye angalie kuna wapi kuna upungufu wa kitu. Kuna mambo kuhusiana na watoto, mtoto alishwe nini.
Tuseme kama ameamua kufanya masuala ya fashion, ya?
Yeah.
Anaitwaje sehemu?
Kama mimi hapa akija kwangu, mtu wengi wanakuja, Dasha, mimi nimeanzisha blog yangu, naomba unilink. Au nikamwambia unafanya nini? Mimi nafanya fashion. Umesha update muda gani? Uko muda gani? Engo yako ni ipi? Wewe unakuja copy and paste au unakuja kivyako vyako. Kwa hiyo anatakiwa atafute engo. Kama kuna mtu mwingine anasema mimi nitakuwa na deal na mfano na wasanii tu, yani like wakosoa, wavae vipi, wavae vipi, huyo niko radhi kumtambulisha, jamani kuna libeneke jipya, huyu anakuwa anafanya hivi na hivi, endeleeni kumfuata na kumuhimiza awe ana update kila siku, kwa sababu blogging sio tu ufungue blog uache, sababu si bure.
Kuna huyu.
Blogging ni update. Leo nkija, kesho nije. Mimi nikija leo, kesho nkaja huja update, siwezi kurudi kesho kutwa. Ndio hicho kuwahimiza wanini.
Hapo hapo kuna mambo ya kuibiana idea. Unakuta mtu kama wewe, mtu kama huyo anakuja labda kama hivyo anakuambia idea fulani nini, labda wewe unaweza kaona hichi kitu kizuri sana.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Ukaamua labda wewe una idea zako mbili, ukaona hichi ni kizuri, ukamwambia labda ukamkatisha tamaa, bwana hii haifai, alafu ukatumia ile idea yake aliyokupa ukaiongezea kwenye vitu vya kwako wewe ili wewe na blog yako iendelee kusogea katika sehemu fulani.
Idea ya mtu ni idea ya mtu siku zote. Kuna Shamim mmoja tu duniani, kuna Miss Popular mmoja tu duniani.
Naam.
Kwa hiyo hata nikuibia idea yako wewe nifanye mimi, sitoifanya vile unavyotaka kufanya wewe.
Yeah.
That's right.
Wapo wanaoiga idea zetu sisi ambao tupo.
Ah, ndo haya eh.
Mtu anafanya kama vile wewe unafanya, hadi maneno yako anachukua.
Kila kitu.
Shamim, naomba nikuguse kichwa kidogo.
Lakini mwisho wa siku hamna shaka.
Wewe endelea kumgusa
Watu mafuta.
Wewe endelea,
kichwa, acha tupe story.
Lakini mwisho wa siku yani anaenda sababu yes amekopi kwangu, mimi naweza nikamtwist kidogo, unaona yeye kaacha ile, basi mimi naendelea nayo.
unatuzingua.
Nyinyi mmekuwa kwenye game kwa muda mrefu, especially you. Mmemjua Miss Popular like last year, early last year or maybe 2 years ago.
Yeah.
Lakini umekuwa kwa muda mrefu. Unawezaje kumkosoa mtu? Mnawezaje kufanya hivyo vitu? Kila mmoja anaweza akajibu kivyake.
Hiyo sehemu mimi kama Shamim nilishindwa.
Lakini shoga anaifanya.
Ehe, shoga na huyu ndio tunamuita Joan Rivers wa Bongo.
Inahitaji guts. Yaani inahitaji kabisa kwamba ujitoe, kwamba useme kwamba bwana, liwalo na liwe, tukikutana mtaani tena ukaamua kunichapa kofi ukaniambia kwa nini ulinisema vile, poa, tutaelewana tu. Lakini nilipokuwa chuo nimesoma UD.
Nilikuwa nafanya pia zile options zile, nilikuwa naenda sana fine and performing art kule. Kuna course moja nilisoma ya costume design.
Mm. Mm.
Ile ni kwa ajili ya kutengeneza nguo, kumpangia mtu nguo kwa ajili ya events, kwa ajili ya videos, kwa ajili ya shows, kwa ajili ya film, ile kama Bongo movies na kila kitu. Kwa hiyo nikasema okay, since napenda mambo ya fashion na nini, let's start upande wa red carpet. Celebrities, watu wa kawaida wote, tuingie kwenye red carpet tuelimishane kwamba wapi umekosea wapi, wapi tukae vipi, yani tunyoshane.
Mm. Oh, ishawahi kuweka kwenye matata?
Yes, nimeshakutana na watu wengi ambao unakutana mtu kwenye red carpet anakuambia wewe ole kwa nipige picha.
Mm.
Nimeshakuona umenisema ile iliyopita. Sijui nini na nini, unaambia lakini umeelewa nilikusema katika engo gani?
Yeah.
Anakuambia yes, unaona leo nimevaa vingine.
Mm.
Mwingine anakuja anakuambia leo umenionaje?
Yeah, kwa hiyo unasaidia.
Unakumbuka hiki vile iliyopita ulinisema hiki na hiki, leo vipi? Kwa hiyo nampa credit zake pale pale.
Mm. Okay.
Usemi kwa ubaya peke yake, unasema pia na mazuri.
Yeah.
Yeah.
Okay. How do you make your money?
Personally kwa upande sifanyi blog peke yake. Blog yangu ukiachana na post ninazoziweka na attend events pia ambayo naweka. Kuna events nyingine unalipwa ku attend. Kuna nyingine ambazo unalipwa kumpa mtu picha kwa zile picha ushazipiga za event, kwa hiyo unalipwa kwa zile picha. Kuna nyingine nafanya pia PR. Kama so event yako naanza kuitangaza kabla ya event, na ile baada ya usiku ya event yenyewe na kublast kwenye Twitter, Facebook, nini social media pamoja, watu wanajua kitu gani kinaendelea kwenye event yako. Napata malipo upande ule. Na vile vile kuna ile matangazo ambayo tunaweka.
Okay. Mm.
Alafu nafanya pia styling kwa kupitia blog. Kwa hiyo ile inakuwa ni upande wa pili kwamba mtu sawa nilikosoa sehemu nini na nini, una kazi siku hiyo unaamua unataka kufanya photoshoot fulani, unaniita mimi nakupangia mavazi.
Okay.
Kwa hiyo tunalipana humo.
Kwa hiyo mambo mazuri kwa upande wako.
Sio mabaya sana.
Sema alhamdulillah.
See, I can't complain.
Eh.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Shamim vipi?
Okay, mimi na sponsors wanaosponsor blog yangu, makampuni tu makubwa ya simu, ya vinywaji.
Mhm. Mm.
Pia na niki attend event. Mimi nafanyaga sana kitchen party, harusi na cover.
Wewe si shangingi?
Na vibao kata nini vile.
Mm.
Kwa hiyo nikienda kule nalipwa siku hizi.
Mm.
Lazima ni buku, naweka na kuandika, unalipia nusu na kuja kucover.
Mm.
Pia kuna hizo tukifika kwenye events zozote ukialikwa unauza jamani kuna nauli au kuna hela ya mafuta. Kwa hiyo kuna package kama hizo.
Mm. Kwa upande wa mwingine ambao tunauona sasa hivi ni kwamba it's alright kwa sababu tunapiga hela zetu kama hivyo, mnalipwa nini, na wote tunalipwa kutumia social network ambazo pengine sisi hatuzilipii lakini zinatulipa sisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unafikiri ni kitu kizuri ama unafikiri tunakimbia sana na pengine kuna maadili yetu pengine yanapotea kwa sababu ya utandawazi ambao tuko nao?
Of course maadili yanapotea yapo. Tunakimbia sana, inatusaidia kwa upande mmoja, lakini pia inafanya damage kubwa sana pia. Kwa sababu ukishaweka social, kitu ambacho ni social media, kitu ambacho ni free, kitu ambacho wewe ndio unakicontrol, unaweza ukaweka chochote unachojisikia. Matokeo yake ndio kama hivi, kama katika blogs, tuna blogs ambazo yani ni full matusi, nini, vitu vya nini.
Kuna moja nimeiona wanaweka tu, yani kama kuna picha ambayo inatolewa tuseme kwa mfano kwenye gazeti la Udaku na ina video, hiyo blog inaweka hadi hiyo video.
Sana.
Yeah, zipo nyingi sana, lakini sasa ndio hapo unakuta maadili yanabadilika na yanaharibika sana na watu wanachafuliana sana majina
Kwa
Mm.
kwa sababu ya hivyo vitu.
hiyo hata hii sheria
Subiri kidogo, hajamaliza kujibu nitakupiga.
haya.
Umemaliza?
Yeah, mi kwa upande mmoja ni kwamba hamna vita mbaya kama kupigana na mtu ambaye humuoni.
Mhm.
Yeah, na blogs inakuwa ni namna hiyo kwamba unapigana vita na mtu ambaye yuko nyuma ya keyboard ya computer.
Mm.
Ninyi mnaingiza kipato bila hamlipi chochote, unajua eh? Si ndo manake?
Not really.
Yaani makato kama labda unazungumzia
Kwa sababu
Yeah.
vipi?
kama missiepopular iko registered hadi na TRA na inalipa taxes. Kwa
Ya kwako iko registered wewe?
Yes, 8020 Fashions Limited.
Mm.
Ukifanya kazi na mashirika kama nimekwambia nafanya na makampuni makubwa, lazima uwe umekuwa una TIN number, una TRA zote.
Lazima.
Na hata kule kwenye malipo yetu tunakatwa.
Okay. Ni celebrity gani kibongobongo ambaye anavaa vizuri kuliko wote?
Kwenye upande mfano wa red carpet napenda kumsubirigi Nancy Sumari. Yani kuna mtu, yani unajiuliza vipi mimi Nancy kafika?
Mm. Mm.
Kwenye Bongo Movie kuna mtu unajua kuna ile kwanza kuuza au atatokeleaje leo.
Mm.
Wema Sepetu naye ni mtu namsubiriaga kwenye red carpet.
Mm.
Kwenye wanasiasa kibongo bongo namwangalia sana huyu Mama Maja, huyu balozi anavyotokelezea, ni mtu unasema I wish na mimi nikiwa nivae kama yeye.
Mm. Mhm.
Mama Ana Kilango naye yani ni mtu wa kumfuatisha, unataka ujue kavaa nini.
Mm. Mhm.
Aliotaja Shamim, lakini naomba nimuongezee pia Faraja Kota. Faraja Kota pia kwenye red carpet huwaga napenda sana kumwangalia kwa sababu mimi na believe zaidi kwenye kujifunika zaidi. Yeah, siamini kwa mtu kutembea nusu uchi.
Uchi.
Kwa hiyo naangaliaga sana wasichana ambao wanatoka kwenye red carpet na kweli amependeza lakini bado ana class yake.
Yuko
Moyo wangu umevunjika kidogo kwa sababu sijatajwa mpaka saizi Murunga.
Yeah.
Shai sana.
Subiri basi.
Ngoja, nataka niende hapo hapo. Wewe unaandika kuhusu fashion. Tuangalie sisi wote ambao tumevaa hapa afu tukosoe jinsi tulivyovaa.
Du. Aya. John hapo kwenye hiyo mix ya jeans na sijui ni cadet sijui nini Mungu Baba.
Hiyo hiyo.
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
John hapo kwenye hiyo mix ya jeans na sijui ni cadet sijui nini Mungu Baba.
Hiyo hiyo.
Hapa kuna kasheshe kidogo. Sasa kwa sababu ya rangi zina collide sana, alafu na vile vile kwamba hii ingeenda vizuri kama ingekuwa ina match na kitu yake yenyewe pia, sio na jeans. Lakini tofauti na hapo na ila hiyo cheni nimeiona, hiyo nani mkononi nimeiona na wasiwasi kidogo.
Okay. Unaweza ukaondoka nayo.
Kama niibebe niondoke nayo vile. Yeah, lakini tofauti na hapo iko poa.
Utakuwa
Nimependa sana viatu vyako sasa.
Nashukuru.
very nice.
Muba mimi siku zote Muba bwana, Muba bwana. Muba siku zote anatokelezeaga balaa yani.
Ubaula.
Simple, hana kokote.
Yaani waga na complication simple and perfect.
Yeah. Na ukiwa
Nice.
Yeah.
una kokolo unapita.
Alafu hizo beads nani kakufundisha wewe? Salama kashaanza kufundisha mambo haya.
Salama huyo atakuwa.
Naamna.
Yeah.
Huyu Muba wa Mamtoni huyo.
Maana kila mtu watu wajanja siku hizi ni power beads.
Sio ya Kimasai sio ya nyumbani.
Na mimi?
Ah, Kisturi najua bwana siku zote mimi na wewe bwana.
Awe sema msiogope.
Okay. Nimependa nywele umebadilisha.
Unafikiri kina mata kwa ambacho mnakisema kwa hawa watu ambao mnawaambia? Iwe kuhusu issue yote, iwe kuhusu harusi yake ilikuwa mbaya, pengine hakupendeza, iwe kuhusu ameenda red carpet, aidha amechelewa ama hajavaa vizuri. Unahisi wana mind? Does it matter to them?
Yes, it matters because wanabadilika.
I think it does, yeah. Wanabadilika.
Inawasaidia na wanafuatilia, sio kwamba watamind hapa lakini baadaye hata ukirudia tena sababu tayari kashasemwa au kashaonyeshwa.
Unakumbuka nani red carpet ya West, kuna ile andikaga best na worst dressed ya red carpet ya issue ya Wema Sepetu, ile ya movie yake ile.
Ya movie launch.
Yeah.
Niliongelea sana ile na niliongelea zaidi watu wa Bongo Movies kwa sababu Bongo Movies walikuwa wamevaa vibaya mno. Yani kama mtu anaenda sokoni sijui anaenda wapi yani kuna wengine kaka toka ku rob shop ya jewelry yani amejivaa kila kitu yani kajaza.
Always.
Yote alivyoiba.
Yeah.
Yote alivyoiba yote kaibeba yeye.
Lakini juzi kwa Lulu wamebadilika kabisa.
Wamebadilika completely.
Yani tofauti.
Tofauti kabisa.
Wale walikuwa na chama nywele sija sasa hivi wametoka yani ile
Ya, nilikuwepo kwa hiyo niliona.
Wanaelewa kuna ile class fulani unatakiwa kuwa nayo.
red carpet, yes.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
Okay.
unaona sasa wanabadilika.
inawasaidia.
Watu wakianza struggle wanakuwa wembamba, au sio?
Yeah.
Hawavai vizuri nini, lakini jinsi ambavyo inaenda mtu anaanza kupendeza afu anaanza kunenepa.
Yeah.
Hiyo mnawasaidia vipi?
Tumeniambia chini. Okay. Mimi hapa nina matangazo ya maduka ya urembo. Mimi kwenye ni yangu. Mimi na Google sana, yani hamna mtu aliye Google hayo masuala ya nini kama mimi. Cause ni wamoja wapo kwao mimi nikiuza kitu kupitia, wakiuza kitu kupitia mimi, mimi napata commission.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ninachojitahidi sababu ni watu wanaoniamini mimi. Chochote. Mimi wakati nakaribia harusi yangu nilitaka kupungua. Nilitafuta kitu gani kizuri, nikatafuta product moja nikawa natumia na kweli nilipungua.
Mimi naamini kwenye mtu kuwa comfortable na mwili wako.
Right.
Kwa hiyo kama nikiwa hivi sasa hivi, alafu Mungu si athmani, unanikutana na mimi miaka miwili mitatu, bonge.
Bonge.
Ninachoamini ni kitu kimoja, kubali matokeo. Sawa, fanya mazoezi uwe fit ili usipate magonjwa ya mara kwa mara na nini. Lakini tayari mwili umeshakuja. Ukienda kwenda vitu vya haraka haraka matokeo yako unaenda kujaribu zaidi,
Hata unashangaa umedondoka umekufa.
unakufa hivi hivi.
Nini kinakuudhi sana Dar es Salaam?
Wow. I say mimi kwa upande wa mavazi kinachoniuzi zaidi ni watu kuiga kitu ambacho tunakiona kwenye video
Video.
bila kufikiria kwamba mazingira ya Tanzania yakoje.
Naam, naam.
Umemwona leo Beyonce yuko stejini kavaa kile kama swimming costume kile, lakini kina gold gold kina manini yanapendeza pendeza, amepita anacheza anafanya nini, kesho kesho kutwa anakutana kwenye red carpet na umepiga. Yeah, kwa hiyo mimi kinachoniuzi zaidi ni hicho kwamba tunakopi vilivyo, tunabeba vivyo kama vilivyo, na mbaya zaidi wanaofanya hivi ni watu ambao wadogo zangu mimi wanawaangalia. Kwa hiyo wenyewe wanataka kukopi, yani wanaiga vile vile.
Yaani kama wanaiga sana.
Mimi kinachonikera ni mtu kuvaa tofauti na mazingira. Sawa, unaenda Kariakoo huwezi kuvaa kimini. Tunaenda kanisani huwezi kuvaa, unajua zile. Kwa hiyo unaenda ofisini kwa mtu, yaani tuvae kutokana na sehemu husika.
Ukiamka asubuhi kukuta kuna followers 7 wamekuunfollow. Does it bother you?
Never.
You?
It used to. Actually, it used to, but not anymore. Nakumbuka wakati naanza nina followers kama watano 10 hivi, napanda nafika 100 nashangilia yani. Afu nakuja kukuta kama watano ambao ni follow.
No.
Ah.
Unaona vipi?
Unajua, yeah, kwa sababu mimi kwa ile unakuta kwenye followers wanakusaidia kusambaza zaidi ujumbe, watu wajue blog yako zaidi. Lakini kwa sasa hivi nakaribia 10,000, ah, it doesn't bother me anymore.
No.
Mimi kwanza hata si notice.
That's what's up.
So sifuatilii sana wana unfollow.
Kuna nadhani mnafuatilia kuhusu hii habari ambayo serikali sasa hivi wanafuatilia kuweka sheria kuhusu yani kudhibiti watu ambao wanaingia kwenye mitandao nini
TCRA delete,
Yeah.
TCRA kwamba
futa kabisa.
Futa kabisa.
mtu ana hiyo mtu anakuwa anapost kitu kaamka tu kama hivyo anavyosema salama matusi, mtu ana beef na mtu anaenda kuandika kule nini.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yani kama nyie ambao nyie pia mko kwenye blog mnafanya hivyo vitu, yani mnaweza mkaongeleaje hili swala, yani kama vikwazo yani ambazo
Linaweza likawaharibieni biashara au na nyinyi
Yaani
mnaweza mkapata.
mnashabikia?
mimi hapa kwanza ni balozi wa hiyo campaign. Ni mmoja wapo wa balozi. Kabisa tumechaguliwa sisi kama bloggers kunini kuelimisha watu, kusambaza ujumbe, kuelimisha watu.
Kusambaza ujumbe. Niambie kuhusu hiyo. Mimi sijawahi kusikia kitu chochote kuhusu hiyo.
Okay, ni TCRA wameanzisha kampeni inasema soma, delete, futa kabisa.
Delete, futa kabisa.
As ukipata ujumbe, unaona huu ujumbe haufai, wa uongo, uchonganishi. Zamani si unajua ukipata no matter ya ukweli sisi
Una forward.
Una forward.
nakufuadia tu. Sasa ile wanataka waseme, wanafanya kampeni kwamba ukishasoma wewe si imekufikia, umesoma, futa, yani fute delete, yani ishie kwako wewe, usiisambaze.
Tangazo limetoka lile, si ndio?
Lipo tangazo ya. Kwa hiyo hiyo ndio kampeni walionayo kutokana na mambo ya uchochezi, uongo na hayo ya kuharibiana mita kwenye hizi social media.
Majina.
Yeah. Kwa ni kampeni hiyo wameanzisha.
Okay, hii swala la kujichubua madem nyinyi mnalichukuliaje ndugu zangu?
Au
Mimi naonaga kinyaa.
Au sio?
Ndio mimi na kampeni yangu nimeanzisha na isifanya ni naturalista. Nimeanza na nywele. Unakuwa na nywele zako wewe kama wewe.
Naona zimekata fikiri kumbi la kuoshea vyombo.
Unakuwa na yeah.
I'm kidding, you look nice.
Yaani nazungumzia wasichana siku hizi hawajiamini, hawana confidence kutoka na nywele zao hivi kama walivyo.
Yes.
Wanahangaika na malesi wigi na mawigi yenyewe nimekuja kugundua ni bei ghali sana.
Sana.
Nikiwaangalia hawa wasichana ambao wanavaa hizo nywele hawa afford ile kitu. Kwa hiyo ninachojaribu kufanya wajiamini vile walivyo, kwamba wewe tokelezea.
Yeah.
Ndio maana sisi ndio tunawakosoaga wao, tunawaonyesha huko Ulaya wenzenu wanafanya hivi, nywele zako hizo hizo unaweza kuzitwist, kuna
Ndiyo.
Mnasaidia sana.
mafuta haya wanapaka na unapendeza kushinda, na ni gharama nafuu na unapendeza.
Nataka mnionyeshe gadgets ambazo mnatumia.
Mimi natumia mini iPad, natumia simu Samsung, yeah, na kamera na laptop. Ndio vitu.
Okay. Na unatumia gadgets gani?
Na computer, laptop, na 5D Canon camera, na lens kama tatu, na kijana pia ambaye anasaidia kupiga picha, na intern, na iPad, na simu kama tatu ambazo pia zinasaidia kwenye kupiga picha wakati mwingine.
Okay.
Ikiwa imeisha charge.
Wallahi billahi hatari sana.
kumbe ni dili mwanangu.
Magari gani mnapenda?
Hii gari napenda RAV4 au gari yote ya Toyota.
Napenda magari makubwa.
Mimi na wewe wote wafupi. Kwa hiyo usijali, tuko njia moja.
Yeah.
Tuko njia moja. Swali la mwisho hapa nimetumiwa na kijana mmoja anaitwa Josiah Murunga, yuko kule nyuma kwenye amejificha kwenye keyboard. Anauliza huyu bwana, je, biashara ya vipodozi na saloon mnahisi zinalipa?
Kwa wanaofanya wow.
Kwa wanaofanya na pengine nyinyi matangazo ambayo mnafanya.
Yaani sasa hivi vipodozi ndio big time.
Hiyo ndo dili.
Wanawake wanajipenda, wanapenda kupendeza. Yaani ndio kama kwa mimi sinawatangaziaga, ukitoa kitu tu hivi tip, watapiga simu, watakwambia hizi zishaisha, inabidi tuongeze kingi.
Sasa
Kwa hiyo vipodozi big time. Sasa wanawake siku hizi wameshajitambua, wanajipenda. Kwa hiyo
Naam.
hapo hapo kwenye kujipenda sasa ndio wao wengine wanakuwa wanaingia sana kwenye mchina sasa.
Ndio na kujichubua kunaingia humo.
sasa tatizo
Manake mchina sasa hivi kuna nani fulani kazitoa yani hizo treatment fulani ambazo yani wanawake hawafuatilii kama ina madhara gani nini, mtu ananunua tu mtu.
hilo ndio tatizo.
Mimi nakwambia na uhakika kuna vipodozi nimeviona. Yaani mtu kaja ofisini kwangu ananiambia bana hivi, nikamwambia nini, kuna dawa fulani za sijui za Kichina sijui za nini yani.
Kuna hicho. Sasa tatizo hawataki kusoma kuelewa product. Nishawaambia lazima wasome, waelewe. Mimi ndio maana natumia vitu vinavyogugika.
Mtu hajui lugha, wewe utamwambiaje mtu hajui lugha?
Tatizo ndio hilo, maskini. Akiona fulani kapendeza
Sasa sisi tunakupa ushauri Shamim, kwa sababu wewe unajua lugha.
Eh, tafsiri kabisa.
Soma Kiswahili watafsirie kabisa. Tena hao wanaokupa hizo biashara zao uambie kabisa, babwe, mimi nafanya na tafsiri hapa, au sio? Kwa hiyo pesa inabidi nilipe mara barabe.
Eh.
Ya kwanza kukuwekea kwenye blog yangu, ya pili ya kukutafsiria biashara yako inafaa kwenda kwa watu wa aina gani, ngozi za aina gani, hivyo.
Kuna conversation tulikuwa na watu walikuwa wanabishana ubishi fulani hivi. Alafu Nataka na nyinyi niwaulize. Wewe ukiitwa demu inakuingiaje, unajisikiaje?
Mimi naona kama umenitukana, yani sipendi kabisa hilo jina. Yaani silipendi kabisa. Niite jina langu. Demu. Hapana, bora hata mrembo.
Shamim?
Mimi niite Shamimu, Mama Ikra, Zeze, nitaitika. Hayo mengi hata shangazi hivi, mama mdogo, mama
Sister.
Sister, poa.
sister, yeah.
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 Anti.
Auntie. Auntie hilo ndo
Poa.
Ehe, hata yeah.
jina langu.
Lakini demu bwana.
Nafikiri ni kitu ambacho tumeharibiana tu.
Okay.
Lakini ilivyo maana yake kabisa si mbaya, au sio?
Okay.
Ilianzia Uingereza kama ambavyo mtu anaitwa sir mwanaume, queen anakunight, anakupa cheo chako ambacho unastahili kupewa. Kwa hiyo mwanaume anakuwa sir, mwanamke anakuwa dame, kama Sir Ferguson ama mtu mwingine yule jamaa anaendesha baskeli ameshinda medali za Olympic wamempa usaa, ama Judi Dench yule mama ambaye anafanya James Bond, unapewa hivyo vyeo.
Yeah.
Lakini sisi tumeharibiwa kwa sababu nahisi lilianzia tu maskani.
Ya ule utamkaji, yani kwenye swala la kuliongea.
Dem vipi?
Labda ilianza sababu hata mimi hapa unajua kuna
Ndio hiyo ilipoanzia.
Yaani ndo unajua leo yani.
majina mazuri salama, kuna mimi kama uniita Shamimu Diva. Naona kama unanisani.
Alafu masiku hizi maboss wengi sana.
Boss lady. Mimi naona kama unanisa huwezi kuniita diva, mimi na not a diva.
Diva boss lady. Hapo hana kitu basi.
Yeah. Kwa hiyo hiyo demu acha wakae nayo wenyewe au
Samahani lakini.
Hiyo boss lady.
wapewe au mtu anakuita mheshimiwa, kiongozi, mheshimiwa wewe wakati wewe sio mheshimiwa.
Wapi?
Kwa hiyo naona kama nadharaulika. Kwa hiyo hata hiyo demu
Hasa mimi
Sawa sawa.
kaeni nayo tu.
hilo jina hilo unasikia?
Mimi Shamimu inatosha.
Unasikia hayo majina ya kupeana siku hizi, yani mimi yani kuna jamaa akaja.
Umeona kiongozi.
Nipo na kiongozi hapa, nimemnunulia supu tu kiongozi.
Aka. Nipo boss au mama bosi.
Nimemnunulia supu jamaa tu.
Basi na mwajiri wapi?
Jamaa nimemnunulia tu supu, akaja rafiki yake akaniambia niko na bosi hapa Muba.
Yeah. Kwa hiyo demu ikae tu.
Mimi nashukuru. Acha niwache na wanaume na hisi sijui kama watawatongoza waambieni mmeolewa. Muba tena.
Shamim kashasema.
Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Kwa Zanzibar kwa sasa hivi elimu vile kama imeshuka. Labda sababu kubwa inaweza kuwa waziri wa elimu anaweza kuwa anajua tatizo ni nini, kwa sababu hii nchi ina siri.
Mkasi umeletwa kwenu na Airtel, Coca-Cola na Tusker Lite.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidesign fulani. Si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Kama kuwa mkarimu kwa mtu usiyemjua ni uchizi, basi Afrika tumechizika.
With open hearts and minds, we cherish every day. Reaching out to everyone, it is our way. One world, one love, is it so hard to understand?